Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana Mtanzania mwenzangu, pasina shaka unafahamu kwa ukaribu kabisa ishu inayomhusu CAG Profesa Musa Assad na Speaker Job Ndugai, vile vile Zitto Zuberi Kabwe, Halima James Mdee nao wako wanahusika na ili sakata la CAG kwa namna moja ama nyingine, kila mmoja akiwa anahusika kitofauti. Lakini kumbukumbu zinaonyesha kwamba CAG akiwa anazungumza na kituo cha TV na radio cha UN alisema kwamba bunge ni dhaifu, na baada ya kutoa kauli hiyo ilifika Tanzania kwa njia ya video, na baadaye Speaker Job Ndugai akamuita CAG kwenye kamati ya maadili, haki na madaraka ya bunge, na anatakiwa kufanya hivyo kunako mwezi huu wa Januari tarehe 21 kwenda kujieleza katika kile alichokisema. Na kwa upande wake Zitto Zuberi Kabwe alifungua kesi mahakamani kwa ajili ya kumtetea CAG akisaidiana na wabunge wengine watano ambao aliwataja, akiwemo Kubenea na wengineo, Saidi Kubenea Ubungo na wengineo. Kadhalika Halima James Mdee naye alionekana kuwa upande wa CAG kwa kumuunga mkono kwamba bunge ni dhaifu. Kwa hivyo naye Speaker Job Ndugai kupitia kwa katibu wa bunge Kagaigai wakamwandikia barua ambayo anatakiwa kuripoti kunako tarehe 22 Januari kwenda kujieleza kwenye kamati hiyo hiyo ya maadili, haki na madaraka ya bunge kwamba anasema bunge ni dhaifu. Sasa mbunge wa Kawe Halima James Mdee naye ameamua kufunguka mengine mapya kwa kudai kwamba ana wasiwasi kuwa bunge hili linalotarajiwa kuanza mapema mwezi huu halitaweza kujadili shilingi trilioni 1.5 zilizoripotiwa na CAG kwamba hazionekani. Halima Mdee anasema kuna kila dalili zinaonyesha swala la kujadili taarifa ya CAG halitafanikiwa kwa sababu wajumbe wa kamati za PAC na LAAC wamesambazwa katika kamati zingine. Mwaka 2018 mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad alitoa taarifa yake ya ukaguzi wa mapato na matumizi ya fedha za umma kwa mwaka 2016-17 ambapo alibainisha kwamba shilingi trilioni 1.5 hazijulikani zilipo na zilivyotumika. Bunge linatarajiwa kuanza tarehe 29 Januari ambako tayari vikao vya kamati vimekwisha anza. Sawa bwana. Lakini Halima Mdee anasisitiza kwamba bwana, imethibitishwa kwamba ishu hizi za CAG hazitajadiliwa. Halima Mdee anasema hayo kupitia mtandao wake wa Twitter, wa kijamii wa Twitter, ambako ana tweet kwamba kuna dalili kwamba bunge hili halitajadili kabisa taarifa za CAG. Wajumbe wa kamati za PAC na LAAC wamesambazwa katika kamati nyingine, imethibitika hivyo. Kwa ufupi, kamati hizo za mahesabu haziko kwa sasa. Kwa msiojua, bunge hili ndilo lingejadili shilingi trilioni 1.5 na mambo mengine. Halima Mdee ana tweet kwamba kuna dalili kwamba bunge hili hatutajadili kabisa taarifa za CAG. Wajumbe wa kamati za PAC na LAAC wamesambazwa katika kamati nyingine, imethibitika hivyo. Kwa ufupi, kamati hizo za mahesabu hazipo kwa sasa, na kwa msiojua, bunge hili ndilo tungejadili shilingi trilioni 1.5 na mambo mengine. Nasema kwamba hiyo ni tweet ya Halima James Mdee ambaye naye ameitwa kwenye kamati ya maadili, haki na madaraka ya bunge tarehe 21 ya mwezi Januari kwenda kujieleza kwamba kwa nini alisema bunge ni dhaifu. Kwa ambao unafuatilia vizuri, utagundua kwamba Halima James Mdee alitweet kwenye Twitter yake na kuweza kutuonyesha barua ambayo aliandikiwa ya kuweza kumuita rasmi kunako bunge. Na kama bado hujajua ni hii hapa barua nataka nikuletee. Ina Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la Tanzania, Ofisi ya Bunge Dodoma hiyo. Alafu barua zote za ofisi ziandikwe kwa katibu wa bunge, sawa. Unapojibu tafadhali taja namba, kumbukumbu namba. Halima James Mdee, hiyo jimbo la Kawe, hiyo yahusu kuitwa mbele ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge. Imetolewa chini ya kifungu cha 15 na cha 16 sheria ya kinga, madaraka na haki za bunge.
Hivi karibuni ulionekana kwenye vyombo vya habari ukipongeza kauli ya Profesa Musa Assad, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, zinazolidharau bunge kuwa bunge ni dhaifu na limeshindwa kufanya kazi yake inavyotakiwa. Katika maelezo yako ulitumia kauli zinazolidharau bunge kuwa kweli bunge ni dhaifu, jambo ambalo ni kinyume na kifungu cha 26E cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya bunge sura ya 296. Sehemu ya maelezo yako ni kama yafuatayo. Kitendo cha CAG cha kusema kwamba hali siyo nzuri, alafu chombo kinachotakiwa kusimamia hali hakifanyi hivyo ni kitendo cha kijasiri, na nina imani kwamba wanaoongoza huo muhimili watakuwa wavumilivu, hawafikirii kumuita kwenye kamati ya maadili kwa sababu tumeitwa dhaifu, kwa sababu kweli ni dhaifu. Roho ya mwenendo wa nchi imeegemea uimara wa bunge, inategemea uimara wa bunge. Sasa CAG amesema bunge ni dhaifu. Ni kweli, mimi kama mbunge wa vipindi vitatu nathibitisha hilo. Kwa hiyo hiyo ndio kauli ambayo Halima Mdee alitoa ikiwa na lengo la kumuunga mkono CAG kwamba bunge ni dhaifu. Hata hivyo, unatakiwa kufika mbele ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge siku ya Jumanne tarehe 22 Januari 2019 saa 5 asubuhi katika ofisi ya bunge, chumba namba 227, ghorofa ya pili, jengo la utawala Dodoma, ili uweze kujibu tuhuma hizo. Kumbuka kwamba usipofika mbele ya kamati katika siku na muda uliotajwa, hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yako kwa mujibu wa kifungu cha 17 na 34 ibara ya kwanza a cha sheria kinga, madaraka na haki za bunge. Imetolewa na huyu hapa anaitwa Steven Kagaigai, huyu ni katibu wa bunge. Kwa hiyo bwana, hayo ndo mambo ambayo Halima James Mdee yamemsibu, na pamoja na hilo ameendelea kutweet kwamba kuna dalili kwamba bunge hili hatutajadili kabisa taarifa za CAG. Wajumbe kwa kamati za kamati za PAC na LAAC wamesambazwa katika kamati nyingine, imethibitika hivyo. Kwa ufupi, kamati hizo za mahesabu hazipo kwa sasa. Kwa msiojua, bunge hili ndilo tungejadili shilingi trilioni 1.5 na mambo mengine. Sasa nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.